TV, nuru ya ulimwengu.
Lingine sio sahihi. Na ndio maana utaona mtu akiona mshirika wake ameenda kusali kanisa fulani anaumia. Kwa nini? Anaamini katika yeye. Sasa hata Goodluck ameamini katika Mungu wake na sio Mungu wa mtu mwingine. Okay. Imemzuru nini ile gari? Alikuwa ameshaanza kushuka, na ndio maana katika maombi ya yule mzee GeorDavie alimwambia kuanzia leo heshima yako, si unasikia? Kuanzia leo heshima yako itarudi. Kwamba ina maana ni mtu aliyekuwa ameanza kupotea. Sasa si ndio alikuwa ameanza kushuka? Kwani ukishaanza kushuka si unashuka tu? Alikuwa ameshaanza kushuka. Labda kama anatafuta tension ya kurudi juu. Sawa. Lakini pia nataka niseme kwamba kama atakuwa ni Mungu amesema naye, kama atakuwa ni Mungu amesema naye, atarudi kwenye chati. Lakini kama sio Mungu, hawezi rudi. Hawezi rudi. Kwa sababu pia kwanza atakuwa ametumia njia tofauti kurudi kwenye njia. Kwa sababu GeorDavie, mimi sitaki kusema na nini, lakini pamoja na yote alionayo, ana watu wengi sana nyuma wanaomwamini, ambao hata ukiwaambia ana nini hawezi kukuelewa. Ana maelfu ya watu duniani wanaomfuatilia na wanamwamini. Kwa hiyo ukiwaambia yule sio mtumishi wa Mungu hawezi kukuelewa. Wanaamini ni baba sahihi. Kwa hiyo ukiwaletea habari ya kuambia yule sio baba, ukawaambia yule sio mtumishi wa Mungu, ukawaambia yule ni Freemason, ukawaambia yule ni mchawi, ukawaambia yani utakachokuwa unakifanya ni kujaribu kuwaharibu kisaikolojia katika imani walionayo kuhusu Mungu wao. Lakini ukweli ni kwamba hata kama kuna tatizo gani, haitakiwa aangalie yule baba ameshikilia maisha ya watu. Kuna watu ambao wako chini ya miguu yake, anawalea kama baba miaka na miaka. Kuna watu wamekulia kwenye miguu yake. Fuatilia. Mimi uzuri ni kwamba kwenye interview yake amesema GeorDavie amemuona Mwanza kwenye uwanja wa Furahisha. Mkutano wake wa kwanza GeorDavie anakuja kufanya kwenye viwanja vya Furahisha pale Mwanza. Hata mimi binafsi nilikuwepo. Miaka hiyo alikuwa akivaa nguo nyeupe, kiatu cheupe. Watu wengi walienda, uwanja ulifunga, watu walienda, waliopona ni wengi. Sasa wale waliopona kupitia mikono ya yule mzee, utawaambia nini? Ukimsema vibaya yule ambaye aliwafungua, utawaambia nini? Ina maana unajaribu kutengeneza chuki. Hata kama walikuwa wanakushabikia, ina maana wamekutoa. Kwa sababu unapofanya kazi ya mziki unategemea watu wa dini zote. Na ndio maana Goodluck alikuwa anafanya mziki standard. Mziki ambao unasikilizwa na mpagani, mziki ambao unasikilizwa kanisani. Sasa kama ameamua kurudi kwenye njia, ni vyema kama angerudi kwa njia nzuri tofauti na aliyotumia. Njia aliyotumia sio, kwa sababu ile gari ameiendesha miaka. Swali la kujiuliza, imemzuru, imemwangusha, imemtokea kitandani, imegeuka nyoka? Hajaongea yote hayo. Ina maana ile gari haina tatizo lolote, ila yeye ndani yake. Hata kuvamiwa nako kupo. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu hivi nilivyo leo NABII DON, kuna watu lazima niweke respect kwao, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho pia tunazidiana vyeo, tuna vyeo, tunazidiana vyeo. Aliyetangulia ametangulia. Ukimsema vibaya utakuwa unatengeneza tatizo ambalo litakuja kuaffect maisha yako, huduma yako. Lakini kingine utakuwa unatengeneza matabaka ya watu wengine kukukataa, wengine kukukubali. Lakini kitu ambacho kimetumika, ukweli ni kwamba haijatumika busara. Kama Goodluck alikuwa pia anajua anachokifanya, salitaka kuangamiza roho iliyo ambayo iko ndani ya gari. Kulikuwa kuna sababu gani ya kuipiga picha ile gari alafu akatupostia sisi? Kwani angefanya tu siri? Kwa sababu yule baba sana watu kwa anawachunga anawalea. Kwani angefanya tu siri, sisi tungejua yote haya? Ina maana kwa tafasiri sahihi anamdhalilisha yule baba, au anajaribu kuiua huduma yake. Ni kama ametumika kuua ile huduma ya yule mtu au kuizalilisha huduma ya yule mtu.
Mimi nataka niseme kwamba ni vizuri kama tungekaa katikati. Haya mapokeo ya dini yatatuletea shida sana. Mapokeo ya dini yatatuletea shida sana. Kuna mtu mmoja nataka nikupe mfano wake. Kuna mtumishi mmoja alikuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa, anaitwa Paulo mtume. Kila mtu anamjua. Anaitwa Paulo, mtume Paulo. Mtume Paulo akapata kesi kidogo, akachukuliwa, akapelekwa kwenye baraza. Kwenye lile baraza kulikuwa kuna wazee, lakini pia kulikuwa kuna makuhani. Kuna kuhani mmoja alikuwepo anaitwa Anania. Wakati akiwepo pale Anania, kuna moja kati ya maswali alikuwa akiulizwa. Paulo anasema, akamwambia Anania, Mungu na kupige kwa chokaa. Anaongea maneno ni mtume Paulo. Mungu na kupige kwa chokaa. Wale waliokuwa pembeni yake wakamwambia, unamtukana kuhani mkuu wa Mungu? Paulo akasema, jamani ndugu zangu, mimi sikujua yeye kama ni kuhani mkuu. Mimi sikujua kama ni kuhani mkuu. Paulo kwa nini anarudi na kusema mimi sikujua kama ni kuhani mkuu? Kwa sababu aligundua amekosea, kwamba kumbe niliyemtukana ni kuhani mkuu. Nataka kumaanisha nini? Kama Goodluck ana neema na Mungu ndani yake anasema naye kwa habari ya huduma, kuna watu wa kuheshimiwa, waliotangulia ni watu wa kuheshimiwa. Yaani aliyekutangulia amekutangulia, ni watu wa kuheshimiwa. Paulo alikuwa ni mtumishi wa Mungu mwenye upako, mwenye neema, na ni mtu ambaye ameandika karibia robo tatu ya Agano Jipya. Ni mtu ambaye ameandika vitabu vingi kwenye Agano Jipya. Lakini pamoja na hayo, ko si sawa. Mimi kwa upande wangu sio sawa.
Don TV, nuru ya ulimwengu.